Jaji Chacha Mwita amewamrisha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa DCI Mohammed Amin kufika mbele yake Alhamisi tarehe 20 Januari na kuwasilisha miili ya watu watatu waliotekwa nyara huko Mlolongo. Hii ni baada ya ombi la wawili hao kutupiliwa mbali. Sasa mwanahabari mwenza Ibrahim Karanja yuko mahakamani na tuungane naye moja kwa moja aweze kutupa taarifa hiyo ama maagizo hayo ya mahakama kwa kina. Karibu Ibrahim.
Naam Lois, ni siku 37 tangu watatu hawa kutoweka katika eneo la Mlolongo wakiwa ni Justus Mutumwa, Martin Mwau na Karani Mwema, watatu ambao walipotea wakati sawa na pia mwenzao ambao yupo katika kesi tofauti ambaye ni Stephen Kavingo. Lakini kwa sasa leo hii ni kwamba Jaji Chacha Mwita wa mahakama ya juu amemwamuru Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja Kirosho pamoja na mkuu wa DCI Mohammed Amin kufika mbele yake na kueleza waliko watatu hawa, na sio tu kueleza bali amri ambayo ilitolewa na mahakama awali ni kwamba wakati ambapo watakuwa wakifika waje na miili ya watatu hawa, wawe hai au wawe wamekufa. Kwa hiyo ni amri ambayo tayari, kwa hiyo bado ipo, na tarehe 30 ambayo ni Alhamisi ya wiki ijayo saa 5 asubuhi Jaji Chacha Mwita atakuwa akitarajia kwamba wawili hawa wakuu wa polisi watakuwa wakifika mbele yake. Ni vyema kwamba nimtajie mtazamaji kwamba wiki iliyopita, Alhamisi ya wiki iliyopita ambayo ilikuwa ni ya tarehe 17, Kanja na Amin walikuwa wameieleza mahakama kwamba hawakupatiwa stakabadhi za kesi hii kwa njia iliyofaa, wakisema kwamba anwani ya barua pepe iliyotumiwa ilikuwa si anwani yao. Lakini leo hii Jaji Chacha Mwita ametupilia mbali ombi lao hilo la kutaka mahakama ikubali kwamba hawakupatiwa stakabadhi kwa njia inayofaa. Kwa kimombo wanasema kwamba hawakuwa served kwa njia inayofaa. Na sasa Jaji Chacha Mwita akisema kwamba wawili hawa walipata taarifa kuhusu kesi hii, manake taarifa hizo zilitumwa katika anwani za barua pepe za huduma ya polisi, National Police Service. Kwa hiyo kwa kuwa ni wakuu wa huduma hiyo, bila shaka walipata. Vile vile Jaji Chacha Mwita alisema kwamba walipokuwa wakitoa ombi hili hawakulieleza mahakama kwamba hawakupata taarifa zenyewe. Walicholieleza mahakama ni kwamba anwani zilizotumiwa zilikuwa si anwani zao ama si anwani walizokuwa wametumia kwa hivi punde ama kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja Kirosho pamoja na mkuu wa DCI Mohammed Amin, tunasubiri tuone iwapo watafika Alhamisi ijayo. Kumbuka kwamba Kanja alikuwa ametoa taarifa kwa vyombo vya habari juzi tu akisema kwamba yupo tayari kufika mahakamani. Kwa hiyo sasa Jaji Chacha Mwita amesema kwamba siku ya kufika ni tarehe 30 mwezi Januari, na macho yote sasa yanaelekezewa kiongozi huyo wa polisi ama mkuu huyo wa polisi kuona iwapo watatii amri hii ya mahakama na kufika na kueleza waliko Mutumwa, Mwau na Karani Mwema, na iwapo hawataeleza waliko basi kulingana na mahakama ni wafike na miili ya hawa. Manake kwa kimombo wanasema ni habeas corpus application, ni ombi ambalo liliwasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK la kutaka wawasilishwe wawe hai au wawe wamekufa. Kwa hiyo siku 37 baadaye bado watatu hao hawajapatikana. Alhamisi hiyo itakuwa ni siku 43 baada ya watatu hao kutoweka, na taifa bila shaka litakuwa likisubiri kujua ni wapi waliko watatu hawa, manake kulingana na ombi ambalo liliwasilishwa na chama cha mawakili ni kwamba walichukuliwa na watu wasiojulikana, ila wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi, ila kufikia sasa hawajawasilishwa katika mahakama yoyote na hawajulikani walipo, na ndilo baadhi ama ndio baadhi ya mambo ambayo wakuu hawa wa polisi wanastahili kujibu. Kwa sasa Lois, narejesha kwako kutoka kwa mahakama hii ya Milimani.